Ndani ya siku 3 tu, basi huyo mtu atakurejeshea pesa zako au kitu chochote ambacho unamdai. Kama wewe kuna watu unawadai pesa zako au unamdai kitu chochote kile umempatia hataki kukurudishia, basi somo hili linakuhusu. Pia usisahau kushare kwa watu ambao wana tatizo kama hili pia waweze kusaidika. Wewe kama kuna watu unawadai wanakusumbua kukulipa, pia unahisi kabisa wanataka kukudhulumu au wanakujibu wanavyotaka, basi utafanya pia spell hii. Hakuna kumwachia mtu kitu ambacho ni haki yako, umekitafuta kwa jasho, pesa zako, mtu anakataa kukurudishia au anakuzunguka au anakuzungusha, basi utakwenda kufanya pia spell hii. Haijalishi umbali aliopo, au amekublock au amehama, yani ameondoka karibu na wewe ulipo, amekimbia, amefanyaje, wewe usiache kufanya hii spell. Hakika matokeo utayaona, mtu huyo lazima atakurudishia pesa zako. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Basi na hivi ndivyo vifaa tutakavyokwenda kuvitumia kwenye kwenda kufanya spell hii ya mtu akulipe deni lako, akulipe pesa zako. Kwanza kabisa utahitajika kuwa na karatasi, na karatasi hii lazima iwe karatasi nyeupe moja tu. Pia utahitajika kuwa na kalamu na utahitajika kuwa na sahani, na sahani hii ni lazima iwe sahani ya udongo. Yaani sahani lazima iwe sahani ya udongo. Pia utahitajika kuwa na kiberiti pamoja na mafuta ya taa. Haya ni mafuta ya taa yangu yamebaki kidogo, lakini ni kidogo tu yanahitajika, sio mengi. Ila hitaji ndo hilo. Lazima uwe na mafuta ya taa, uwe na kiberiti, uwe na sahani ya udongo pamoja na karatasi nyeupe na peni. Baada ukiwa umeshakusanya mahitaji yako, hakikisha umekaa sehemu palipotulia, sehemu pa utulivu ambako hakuna mtu yoyote atakaye kubugdhi wakati umeanza kuifanya hii spell yako. Basi baada ya hapo utachukua peni yako na karatasi, kisha utatakiwa kuandika jina la huyo mtu unayemdai katika hii karatasi mara 7. Hakikisha unaandika jina la mdaiwa wako, ni mtu unayemdai pesa zako, unaliandika kwenye hii karatasi mara 7. Basi na hapo utakuwa umeshaandika majina yake, kisha umeandika jina lake mara 7. Maanisha kwamba utaandika jina lake zima, hata kama ufahamu zima, andika hata ile moja unalolifahamu. Utaandika jina lake hapo nimekuonyesha namna gani utakavyoyapanga yale majina yake mara 7. Na chini baada sasa ya kuandika lile jina lake, chini unatakiwa kuandika manuizi. Yaani unamfanyia kwa nini unafanya hii spell? Basi utaandika hapo chini kwamba nataka unilipe pesa zangu. Na hapo sio pesa, tunaweza kuandika chochote ambacho unamdai huyo mtu. Utaandika nataka unilipe kitu fulani, au nataka unilipe kitu ambacho wewe unamdai. Mfano nimeandika hapa mimi nataka unilipe pesa zangu, usilale wala usiwe na amani mpaka utakaponilipa pesa zangu mimi fulani. Unaandika na jina lako hapa chini. Baada ya kumaliza kuandika manuizi yako, unaweza kuandika hata kama ni mengi mpaka ukajaza karatasi, haina shida, wewe andika tu manuizi yako. Kisha chini utaandika jina lako. Hapo unakuwa umemaliza hatua ya kwanza, majina yake pamoja na manuizi yako. Kinachofuata utatakiwa kuchukua yale mafuta yako ya taa. Nadhani mna madukani yanauzwa tu mafuta ya taa. Basi utachukua yale mafuta yako ya taa sasa. Mafuta yangu ya taa hapa kidogo tu, sio lazima mengi. Kisha utatakiwa uanze kuimwagia hii karatasi mafuta ya taa. Yaani unatakiwa uimwagie, mimi ya kwangu ni kidogo, lakini hakikisha unakuwa nayo mengi kwa sababu inabidi hii karatasi ilowane mafuta taa. Hii karatasi imwagie mafuta taa vizuri kabisa, yaenee kote kwenye hii karatasi. Unaona mafuta taa mimi nimemwagia kwenye karatasi yangu. Basi na wewe tafuta mafuta ya taa, mwagia kwenye karatasi yako yenye manuizi yako. Kisha maliza kuweka mafuta taa sasa. Ukishaweka mafuta taa karatasi yako kama hivi, hakikisha unaishika hii karatasi kisha unaendelea na manuizi. Kwamba wewe fulani ninayekudai pesa zangu, huko ulipo usile wala usinywe kwa amani mpaka utakaponilipa mimi pesa zangu mimi fulani, utakaponilipa kitu changu mimi fulani. Hakikisha kitu hicho kule ni kitu chako, na kama ni pesa zako kweli umezitafuta kule kwa jasho lako, sio na wewe kitu umeshaiba huko au kitu cha kwako, sio kitu cha halali unaenda kufanya hili zoezi. Hakikisha kitu ni cha kwako, ni mali yako kabisa, ndio unakwenda kufanya hili zoezi.
Basi ukishamaliza manuizi yako tena, hii karatasi utaiweka au utaificha mahali, kwa sababu zoezi linalofuata inatakiwa ufanye usiku. Basi kama hata kuandika pia unaweza kufanya usiku pia ni sawa, kwa sababu zoezi halina siku yoyote ya kufanya, unaweza kufanya siku yoyote muda wowote. Kwa hiyo utaichukua hii karatasi yako kisha utaiweka kwenye sahani kama hivi. Nadhani mnaiona hapa niliweka kwenye sahani. Baada ya hapo sasa utachukua kile kiberiti chako. Ukishachukua kiberiti chako utatakiwa kuichoma hii karatasi, yani kuiwasha hii karatasi. Utatakiwa uiwashe, yani uichome karatasi na majivu yake yadondokee kwenye hii sahani. Yani choma majivu yamwagikie kwenye hii sahani hapa. Ndicho zoezi linalofuatia. Kwa hiyo utachoma mwenyewe, lakini hakikisha usiungue, ila uchome hii karatasi majivu yabaki kwenye hii sahani. Kama mimi unavyoona hapa, nataka niichome hii karatasi yangu hapo. Nitaichoma hii karatasi ili majivu yake nataka yaungue na yabaki kwenye hii sahani yangu. Baada ya kuchoma karatasi yako yote na kuhakikisha umepata majivu yake kama hivi, basi zoezi linalotakiwa kufuata, unatakiwa utoke nje. Na muda wa kufanya hili ni usiku. Na hichi ninachoelezea hapa sasa hivi natakiwa kukifanya usiku. Kwa hiyo utatoka na haya majivu yako nje usiku. Na utaanza kunuia tena kwamba wewe fulani fulani, nataka huko uliko usilale wala usipate usingizi mpaka utakaponilipa pesa zangu. Basi utachukua haya majivu na utayapuliza, yani utayapuliza, hakikisha unayapuliza yanaenda juu, yanakwenda na, yani kama yanapulizwa na upepo. Unayapuliza yale majivu yanapeperuka, kisha baada ya hapo utatakiwa kurudi ndani, na ukirudi ndani hakikisha haugeuki nyuma. Yaani utakapomaliza kuyapuliza tu yale majivu yakaenda, basi wewe rudi ndani na usigeuke nyuma wala nini, ingia ndani, na hapo ndipo utakapokuwa umemaliza kufanya spell yako hii ya kulipwa deni. Na zoezi hili unatakiwa ulifanye siku 3 mfululizo. Utafanya siku ya kwanza, utafanya siku ya pili, utafanya siku ya tatu mfululizo bila kuacha siku hata moja. Basi baada ya hapo utakuwa umemaliza zoezi lako, na hakika matokeo utayaona. Huyo mtu atakulipa deni lako, atakosa amani mpaka atakapokurudishia kile kilichokuwa cha kwako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.